Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ayuha almushahiduna alkiram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawaluhu khalaqa alkhalqa, ameumba viumbe, wa qaddara arzaqahum wa ajalahum, na viumbe hivi akavikadiria riziki zao, lakini pia na ajali zao au na miida yao, lakini pia akaumba na hali zao. Kiumbe mwanadamu ni kiumbe ambaye ni mtukufu sana, lakini mbali ya utukufu wake pia ni dhaifu. Laqad khalaqna al-insana fi kabadi wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwanadamu kaumbwa kwa tabu, riziki yake inakuja kwa shida. Wanyama wapo, lakini husikii mzee tembo anaduka pale sehemu fulani, mkoa fulani, wala simba, lakini Mwenyezi Mungu anawapa riziki zao. Binadamu mara nyingine ana mipango mingi mingi tu, lakini mbali ya mipango inafeli na akalala njaa. Kwa kweli katika viumbe binadamu ana udhaifu mkubwa. Ng'ombe akimzaa ndama, basi yule ndama siku hiyo hiyo atachechemea asimame, na atasimama japo atadondoka, na akasimama hapo hapo ataanza kunyanyua mguu, atatembea. Kifaranga naye si akitotolewa anakaa hapo hapo. Lakini mtizame mwanadamu akizaliwa, si kukaa, kugeuza shingo mwenyewe hawezi. Anachoweza yeye ni kulia tu, na hata huko kulia kwenyewe kisauti cha mbali kabisa. Hata huko kulia kwake ni ile sauti ya mbali, sio ile sauti yenye nguvu. Huu ni udhaifu wa kiumbe binadamu. Sasa kiumbe mwanadamu vivyo hivyo ana mashaka mengi mengi, hata akishakuwa na wasaa ya mambo yake. Miongoni mwa mashaka, anapatwa na maradhi ya giza, maradhi ya devil, maradhi ya kishetani, na haya ni maradhi ya hasad. Na nitataja dalili chache tu katika maradhi ambayo ukiwa nayo basi wewe umepatwa na maradhi ya giza na maradhi ya majini au uchawi au hasad. Dalili ya mwanzo, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Hiyo yote ni dalili moja. Ukiona unaumwa na kichwa upande mmoja au chote, lakini masikio, we kila siku mgonjwa wa masikio, lakini pia meno, we kila siku unang'oa meno, meno basi yana msimu wake, isiwe too much namna hii. Mgongo na kubana kifua. Ukiona una dalili hizi, basi wewe ni mwathirika wa majini. Alikuwepo zamani binti mmoja ameolewa ukewenza na mume, basi ikiwa zamu yake anaumwa jino. Kumbe jini aliyokuwa naye alikuwa anatoka. So majini wanaweza kujibadilisha kivyovyote, wakawa wadogo wakawa wakubwa, anaenda kumkalia katika jino, basi likawa linamuuma, hana raha na mume. Nami nilibahatika kumsomea. Baada ya kumsomea ile jini akasema, mimi ndo nilikuwa namkalia katika jino ili asije akawa na furaha na mume wake. Na ile ndoa jini yule alipata kuivunja ndoa ile. Kwa hiyo maradhi haya yapo, maradhi haya ya kishetani ni lazima watu wachukue hatua kuyashughulikia, wasikae hivi hivi. So wakikaa hivi hivi watafika sehemu mbaya zaidi. Dalili ya kwanza ndio hiyo. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa wakina mama. Wakina mama wengi unakuta hapa chini ya kitovu panauma sana. Lakini dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Moyo kurepuka, wenyewe wanasema unaenda mbio, tena unadunda mpaka juu ya nguo, unaona ti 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 ti. Mara nyingine ni mtoto mdogo, mnahangaika, mnaenda kumkata chembe, hakuna cha chembe wala nini, kumbe lijini, maradhi ya giza yameingia. Moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Watu wengi wanajifichia, unajua zamani nilipata ajali, kwa hiyo na maradhi ya wasiwasi. Hakuna cha maradhi ya wasiwasi. We mtu akipita tu, hey, umenishtua. We unashtuka nini bwana wewe? Kidogo tu hivi hivi. Na kushtuka mara kwa mara si kuzuri. Unaweza ukapata hata taki ukapooza. Na huyu jini ndio lengo lake kubwa tu, akutie tafrani tafrani, tahamaka, umeshtuka, kwa heri. Mlango ukigongwa kwa nguvu, jamani, mtatuua wengine tuna pressure. Kushtuka kitu bila kutarajia, damu ikacheza, ipo lakini isiwe too much, isiwe yenye kuzidi sasa. Na ukiambiwa sasa kuna taarifa ndo ulali. Kanaambia sijui atakuja kuniambia nini baba fulani. Mumeo akakwambia tu nikirudi tazungumza. Mimi naona bora niende kwetu, sijui atakuja kuniambia mambo mabaya. Ndo hana raha hivyo, ndo kishanyi. Tena unamkuta mtu mwenye matatizo haya ya wasiwasi. Usimpromise kitu. Umwambie nitakwambia au basi. Mimi njoo unavyoniuzigi hivyo hivyo mume wangu. Wewe mi bora usingeniambia. Sasa kitu chenyewe hakina maana, lazima mgombane, wasiwasi, kushtuka. Lazima hicho kitu aambiwe. Lazima aambiwe. Moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, hii ni katika alama za maradhi ya giza. Hii ni alama nambari 3. Nambari 4, kupata moto mwili. Watu wengi sasa hivi imezidi sana hii. Mtu anajua ni spinal cords, kumbe sio. Kupata moto mwili pamoja na ganzi, sawa? Kupata moto mwili pamoja na ganzi, hasa mikono na miguu. Hasa jamanini, mtu kama atatumia dawa za chemical kwa wingi anaweza akapata ganzi mdomo, lakini iko sababu. Mtu kama uti wa mgongo pingili zimesagika, miguu inaweza ikawaka moto akapata ganzi. Lakini mtu kama ana diabetes, sukari, anaweza akawa na ganzi. Lakini mtu hana sukari kabisa, mweupe, hajatumia labda dawa kwa wingi zikamwathiri, isipokuwa ganzi yake ni ganzi ya kukanyaga uchawi miguuni. Kwa hiyo ikishaingia ganzi ile, wacha nikufundishe, unajua ganzi ya kichawi ikoje? Ile ganzi ya kichawi ikikukanyaga miguuni, Ule miguuni ukitembea unahisi kama umekanyaga tope. Basi akivaa kiatu kama kanda mbili, hata imtoke hana habari. Na wewe umeacha kiatu chako, anaenda tu maskini, anajua amevaa kiatu. Yeye anachojisikia tu, mbona kama anatembea upande, kumbe kushavuka kiatu. Mguu si wako tena huo. Jini limekaa hapo. Jini limekaa tena hapo. Kwa hiyo maumivu makali, kuwaka moto mikono na miguu, pamoja na ganzi. Mashetani wana maana kubwa na uchawi mwingi unatia ganzi, kwa sababu ukitiwa ganzi basi vitu vingi katika mwili hisia hupotea, na ganzi inauma hivyo, utakuta viungo vinauma na vinakufa, damu haifanyi kazi sawa sawa, mwisho unapata maradhi baridi. Kumbe haya yote ni maradhi ya giza. Dalili nambari 5, kizunguzungu, kisunzi. Mtu unakuwa na kizunguzungu, dakika mbili kashadondoka, dakika mbili kadondoka tena, dakika mbili kashadondoka. Kizunguzungu. Dalili nambari 6. Dalili nambari 6, wakina mama kupata maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Unamkuta mama hapendi kukutana na mumewe. Miongoni mwa vitu vyote mtajie hicho kitendo hicho, basi huyu moja kwa moja ana majini mahaba, huyu ana mashetani wa mahaba. Majini mahaba wanamsababishia mwanamke kupoteza mwelekeo, kupoteza hisia katika tendo lake, tendo la ndoa. Majini mahaba ni majini wakorofi sana, ni majini wanaharibu nyumba. Dalili nambari 7, wakina mama pia kupata maumivu sana ya hedhi, damu yao ya hedhi, na kupata damu nyingi au damu chache au wasipate kabisa. Yote inaweza ikatokea. Mwanamke akawa mutahaidha haidhatun kathira, akawa na periodi nyingi au asione kabisa ada zake, basi atapata maumivu ya kichwa huyu na mgongo. Hii yote ni kwa sababu ya mashayatini haya. Lakini dalili nyingine ni hawa hao kina mama kuhisi ujauzito na tumbo kujaa kama ni mjamzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Hii yote hii ni katika dalili za mashetani. Lakini dalili nambari 8, kutembea vitu mwilini. Unahisi kama una nyenyere kichwani, unahisi kama mchanga mgongoni. Lakini pia dalili nyingine ya maradhi ya giza, kuna uchawi unaitwa sihirul hawatifi. Sihirul hawatifi ni uchawi wa sauti. Unasikia upepo masikioni, nini, unasikia ukundo vile, au unasikia kuitwa Makiri na unaitikia we umeitwa na nani shehe? Ha? Nasikia kama naitwa kabisa. Sihirul hawatifi. Na ukiwa na uchawi huu unasambazwa na shetani wake, basi ndo mara kwa mara unasikia pia unabishiwa hodi hodi. Mara nyingi unaamka unaenda kufungua, na ukienda huoni mtu, huoni mtu. Kumbe maskini tayari ushafikwa na maradhi ya giza, maradhi ya giza. Dalili nambari 9, leo nitataja pengine 10 tu. Dalili nambari 9, hasira. Hasira.
Na pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo kuwa na hasira kali. Unalia tu peke yako, kitu kidogo tu unawaka, yani kidogo tu, yani tayari wewe ni mtu wa maneno muda wote. Kweli mtu akiwa na vidonda vya tumbo, ulcers chronic, anaweza akawa mwenye hasira. Kweli mtu akiwa na sukari anaweza kuwa mtu mwenye hasira. Kweli mtu akiwa na maradhi baridi ya stroke anaweza akawa na hasira. Lakini pia mtu akiwa na maradhi baridi anaweza akawa mwenye hasira, akawa analia. Lakini dalili nambari 10, maneno machafu, mabovu, makali kwa mwenza ndani ya ndoa. Maneno makali kwa mwenza ndani ya ndoa. Alafu baada ya muda mchache majuto, unajuta mwenyewe. Nimempa maneno mabovu yule kaka, sijui leo sio kula talaka leo. Mpaka mwenyewe unajua mbele, mume wangu ana imani kweli na subira. Najijua mimi mtata, nimemchafua kweli kweli, sijui. Na wewe hupendi uwe hivyo. Maskini na mmisi dada yetu mmoja akisambaa, japo sijai kumuona sura yake. Alinipigia simu akamwambia, shehe, mimi nimeolewa juzi, nitaachika ujue nisaidie. Nikamwambia kwa nini uachike? Aishi Kigogo tu. Shehe, najicontrol siwezi. Jambo dogo tu namkorofisha kweli mume wangu, namtukana, nampa maneno machafu na nampenda balaa. Shehe, nikamwambia sasa tatizo nini? Akanambia majini tu, mimi najijua mgonjwa na majini. Nilimwambia acha nitibiwe kwanza ndo utanioa, hajasikia majini. Sasa akiwa mbali naanza kumpigia simu na muomba radhi. Ananiambia sasa usirudie basi, usiwe mkorofi. Akirudi tu yote nishasahau. Wallahi majini wananyanyasa wanawake, lakini inshallah subirini, jaza yenu ipo kwa Allah. Wengi vibinti vidogo vidogo vimevamiwa na midudu hii, vimeshapewa talaka tena. Mwanaume mwingine asoelewa atashangaa huyu mwanamke kisirani hana adabu kwao. Pengine akamtia hata na vibao. Sasa wewe vipi? Mara akiambia wewe mwanamke vipi? Vipi nini? Wewe utaniambia nini? Piga uone. Wewe unaona pia. Wewe usiniambie. Sasa binti mbona hana heshima? Wewe uniambie mimi bosi wako tena? Sio yeye, shetani. Ndio maana jamani, msichoke kumlani shetani. Yaani kila ukijisikia tu ukijinyoosha kidogo, sema a'udhu billahi minash shaitani. Msimtakie mema. Ukitaka kufanya mambo yako kabla ya bismillah, mlani shetani. Fa idha quriya alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Unaona hata maneno mazuri ya Allah mkitaka kuyasoma, anza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mlani a'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Allah asema alam ahadi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin inna ash-shaytana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa. Shetani ni adui yenu na nyinyi wenyewe mfanyeni adui, hana kheri na nyinyi. Kwa hiyo tahadhari naitoa kabla ya hatari. Kwanza la mwanzo, tumlaani sana shetani, tusimfanye rafiki, kwa sababu yote haya ni shetani, yote haya ni shetani. Dalili ziko nyingi, miongoni mwazo dalili nambari 11, kuota ndoto za vitisho. Haya nayo mateso, wanaweza wakakuletea ndoto mbaya, yani mpaka ukaogopa. Kuna baadhi ya ndoto mbaya zinaletwa na mashetani, yani mashetani wana balaa. Ndoto ya mwanzo, na hii ndoto ukiiota, hii ni ndoto ya umaskini. Yani jini anayekuletea ndoto hii, huyu ni jini ambaye amekuletea ndoto za hasadi, na lazima utakuwa umehusudika. Jini mbaya sana. Ndoto yenyewe inakera sana, na ndoto hii ukiamka huwezi kupata hata shilingi 100. Jinsi ilivyopeana nuksi. Ni ndoto unajihisi unataka kujisaidia, tena umebanwa, alafu unakwenda kujisaidia kwenye choo kichafu kweli kweli, kimejaa, Hakitizamiki, unasawijika ndani ya ile ndoto mwenyewe unajuta. Ukiamka ukiona ala, kumbe ilikuwa ndoto, unasema mwenyewe ah, alhamdulillah, hizi ni ndoto michafu hii. Basi umechafuliwa kabisa. Na kuna watu hiyo ndo ndoto yake. Sasa iwe mbaya zaidi, wote visima vya damu, mausaha, hiyo hatari kubwa sana. Unaota unakula majalalani wewe, unaota kabisa kwamba choo kichafu, afu kama nguo yangu imechafuka. Hawa ni majini wa kichawi, majini wachafu, na hawa ni majini wanaokurivas mambo yako sana, vitu vichafu kabisa hivi. Miongoni mwa ndoto zingine za kunyanyaswa na mashetani katika dalili zao ni ndoto za vitisho. Wanaweza akakuletea ndoto kiasi ambacho hata ukiamka katikati ya usiku, yani unahisi unatetemeka, yani muoga, jasho limekutoka. Ndoto zenyewe zinakutisha, na hizi ndoto zote zinakutia nuksi, zinakuletea mikosi. Tahadhari kubwa zaidi, naomba tuishie leo ndoto hii hapa, au tuishie dalili hii hapa, japokuwa dalili ni nyingi sana. Dalili zinaendelea, hizi nimeleta kwa ufupi kabisa, lakini ukitaka kuzifuatilia hizi waweza ukapata mpaka dalili 100. Hizi zitosheleze. Sasa kama ndivyo hivyo, ilaji yake ni nini? Usiwaeleze watu maradhi alafu bila kujua tiba. Tiba kwanza ni mtu kupata visomo vya uhakika, visomo vya ruqya. Nami pia navisomea visomo hivi. Kwa yule mtu ambaye yupo karibu, naweza nikamshauri afanye hima aje. Lakini kama huwezi kufanyiwa visomo kwa sababu uko mbali, basi jitahidi utumie dawa hizi. Hizi dawa ziko tatu na kila moja nitaielezea. Hizi dawa Mwenyezi Mungu akikuwafikisha ukizipata zitakusaidia kwa kiasi kizuri kabisa. Hizi dawa namba moja inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Powder. Hii hapa. Hii inaitwa Asal Jini, bakora ya jini wowote. Hii ya pili inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Bukhuri. Hii yenyewe pia ni dharbul jini, pigo la jini. Hii ya tatu inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Masaji. Hii ni sawarikh liljinni. Hichi ni rujum, ni kimondo, ni rocket ya kushambulia mashaitani, majini. Hii ni dawa ya kunywa, ni dawa ambayo imechanganywa miti mingi, na hii miti yote wanawachuoni wameieleza ni miti inayotibu madudu haya, majini, mashaitani. Ni dawa ya kienyeji, ni dawa ya kiasili, ni dawa ndani yake ina mkunazi, ina mti wa sidri, lakini si mti wa sidri, ina haba sauda, si haba sauda, ina mremela unasaidia, si mremela, ina jinja, si jinja, ina mwinga jini, ina msaka uchawi, ina kivumbasi, ina mkanda chuma, ina madawa mengi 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 hivyo, kiasi ambacho impact yake inafunga na kufungua hedhi automatically. Inatoa vitu vibaya vinavyotembea tumboni vile tulivyovitaja. Lakini pia kuna uchawi wa shetani anaitwa anaki, ukikukalia hapa unajihisi kama kuna kitu, kama unataka kulia, basi pia dawa hii inaondosha kile kitu kilichokwama hapa rohoni. Lakini pia inapunguza ghadhabu, inaondosha hasira, lakini pia inafungua uzazi kwa wale waliofungika kifungo cha uchawi hawapati watoto. Lakini pia mimba iliyokuwa inatiliwa mikono mikono na majini, kuna watu kila akishika mimba mwezi inatoka, Basi kwa uwezo wa Allah italeta ulinzi. Dawa nzuri. Lakini pia kama tulivyokwisha kusema, kina mama kupotelewa hamu ya tendo, basi pia akiitumia hii mwanamama inamsaidia hisia, na hata kina baba dawa yao ni hii. Matumizi yake unachukua kikombe chako cha uji au cha chai au cha maji moto, nusu kikombe tu cha chai, unaweka na kijiko cha chai kile kidogo, unakoroga, unakunywa shekhe wangu kutwa mara tatu. Tumia dawa hii, ni sababu, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si dhambi, si haramu kutumia dawa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema tutibiane, tadau ya ibadallah. Pale ndo ijaza ya watu kufanya tiba za kisunna au tiba za kiasili. Sawa, eh? Tiba za kisunna au tiba za kiasili. Kwa hiyo dawa za kiasili ni dawa zinasaidia, na hizi dawa hizi hata watu wa famasia wanakubaliana na dawa za kiasili. Dawa za asili ni dawa zimetukuza sisi na viongozi wetu. Kwa hiyo insha Allah, pengine mashaka mengi yanayokusumbua Mwenyezi Mungu akayaondosha, ikawa sababu ni dawa kama hizi. Hawezi kuingia kila mtu porini, kwa sababu hawezi kila mtu kujua mamiti na nini hivyo, na mwingine atajua lakini muda hana. Kwa hiyo alokuwa na muda ameshaitengea muda, ashaitengeneza, ni juu lako tu wewe kuipata. Dawa ya pili, steaming, ni kuchemsha maji moto. Alafu ukishachemsha yale maji moto, unachukua vijiko viwili vya hii dawa unajifukiza. Kwanza ile kujifukiza mwenyewe unasikia raha, lakini ile kupayuka payuka na visirani vya mashetani pia vinaondoka. Wababa, vibarua vinagoma sana, mjifukize madawa kama haya, naondosha manuksi. Lakini pia ni kinga za hizo hasadi. Unajua watu hawajitibii mpaka waanze kuugua. Mtu akishaona mambo yake haitwi tena. Unaona wenzio wakienda kurekodi kamera kule hawakuiti, kila siku wanakusahau tu, kumbe ndio ushapigwa jini na hasadi. Sasa usisubiri mpaka ishakuwa hivyo. Usisubiri mpaka ishakuwa hivyo. Kwa hiyo unatumia dawa mapema. Sasa kinga ni bora kuliko tiba. Lakini pia dawa yake ya mwisho ambayo ni robo dozi yake au ni dozi yake ni mafuta ya kupaka. Haya unapaka mwili mzima asubuhi na jioni. Kitoto kinachoshtuka, dada inayepandisha pandisha, basi tumieni dawa hizi, ni nzuri mno. Na kama utakuja kupata kusomewa, utasomewa na utapewa na hizi dawa, hapo itakuwa ni bora zaidi. Lakini usiogope. Sasa mimi nipo huku Canada, mimi niko huku Uganda, mimi niko huku Marekani, nitazipataje? Zinafika shekhe, wala hakuna wasiwasi. Ziko kampuni tele zimefungua taasisi, zimefungua ofisi spesheli kutuma mizigo, ziko zinakusubiri wewe uode na sisi tutume. Kwa hiyo utapata mzigo wako insha Allah. Hasa mfano kama mimi na kampuni nyingi nazitumia, lakini pia kuna kampuni naipenda, naona ina uhakika wake pia kwa kiasi chake, DHL Express. Naitumia mimi, naitumia. Lakini pia kuna kampuni nyingine ya serikali kule mjini, NMS kule mjini, EMS pia kule serikali yetu inatusaidia kutusafirishia vitu na nishatumia sana kule mimi. Chipu rahisi kabisa. Serikali inatupenda, inatusaidia. Lakini pia mashirika ya watu binafsi private wengi. Tamam. Haya. Kikubwa zaidi ni mawasiliano. Ukose simu. Sasa kama huna simu, kaazime kwa jirani afu nipigie. Tumia namba hizi hapa. Hizi namba nakuwekea hapo, useme yule kameramani bwana, zile namba zinapita haraka haraka, kaeka vinamba vidogo vidogo, na mimi yale maradhi yote ninayo, nilikuwa nataka yule shekhe akanisomee. Basi mimi nishakushikia hizi namba wewe mwenyewe. Vaa miwani afu ile ya kukuza, utaona namba zinakuwa hivyo, utaona vizuri inshallah.
Umeona? Hii yote ni alama ya upendo na ni kuonesha kwamba haya majanga yapo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuondoshea. Semeni amin. Namwomba Allah hata yule mtu ambaye kabla hajatibiwa aanze kupoa. Manake haya mambo haya yanasababisha watu wanaenda pasipofaa kwa sababu ya shida tu. Watu wanaenda kwengine kabisa. Lakini kumbe njia sahihi zipo. Mtu utamkuta maskini anaenda kwa madogori, atafanyaje sasa? Kwa sababu hali zimekuwa ngumu. Niishi hapa niseme wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.